Bwana Yesu asifiwe na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana katika kipindi hiki cha Binti Sayuni 50. Kama bado hujasubscribe, please subscribe, share, like and comment. Na Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo akubariki sana kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya kusambaza Injili. Leo naenda kufanya sehemu ya 12 ya miujiza Bwana wetu Yesu Kristo. Nadhani nitaanza series nyingine baada ya hii, lakini tumalizie na huu muujiza ambao uliitikisa Yerusalemu na ulitikisa Judea yote na kila mahali, na hata leo mimi na wewe bado tunauzungumzia. Muujiza huu unapatikana katika kitabu cha Yohana sura 11 mstari wa kwanza mpaka wa 44. Unajua kwamba Lazaro alikuwa ni rafiki wa Yesu, yeye pamoja na dada zake wawili ambao walikuwa Martha na Mariamu. Bwana Yesu alijulishwa kwamba Lazaro anaumwa, na kila mtu aliexpect kwamba Bwana Yesu atakimbia kwenda kumponya Lazaro. Lakini Bwana Yesu akasema, wale wanafunzi wake walipomuuliza akasema, hapana, ugonjwa huu sio wa kufa, bali wa utukufu wa Mungu. Yesu hakwenda huko kwa Lazaro mpaka siku ya tatu ndo akawaambia wanafunzi wake, haya twendeni sasa. Wakawa wanaenda. Wakati wanaenda wakakutana na Martha. Martha kama kawaida, Martha akawa anamwambia Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa nini ukuja sasa, ameshakufa? Lawama. Bwana Yesu akawa anajaribu kumwambia Martha kwamba Lazaro atafufuka, lakini Martha kwa sababu alikuwa hana sikio la kusikia. Unajua unaweza kuwa unamsikiliza mtu lakini humsikilizi, humsikii, yani unamsikiliza lakini humsikii. Ndivyo ilivyokuwa Martha. Martha alikuwa anamsikiliza Bwana Yesu lakini alikuwa hamsikii Bwana Yesu alichokuwa anakiongea. Bwana Yesu anajaribu kumwambia kwamba Lazaro atafufuka. Yeye Martha anafikiri kwamba Bwana Yesu anazungumzia ufufuo ambao ni wa mwisho, yani kule mwisho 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 wa ulimwengu. Bwana Yesu anajaribu kuinsist kwamba hapana, mimi ndio huo ufufuo na uzima. Martha anaonekana hataelewi. Bwana Yesu akasema okay, nionyesheni basi alipolazwa. Anakutana, Bwana Yesu akakutana na Mariam. Mariam analia, Bwana Yesu ungekuwepo. Bwana Yesu anasema jamani, sikuwaambia nyinyi mkiamini mtauona utukufu wa Mungu? Bwana Yesu akalia sababu alimpenda sana. Bwana Yesu akaenda pale kwenye kaburi akasema ondoeni jiwe. Wale wakasema tuondoe jiwe, ameshakufa siku ya 4. Mpaka Bwana Yesu ile safari nadhani ilikuwa ni safari ya siku nzima, mpaka alipofika kule ilikuwa ni siku ya 4. Kwa nini ilikuwa siku ya 4? Kwa nini Bwana Yesu alisubiri mpaka siku ya 4? Kuna sababu kubwa. Kwanza ambayo ni kubwa kabisa, hiyo sababu kubwa, Wayahudi walikuwa wanaamini mtu yote akifa katika siku 3 anaweza akafufuka, anaweza akarudi. Umeona? Kwa hiyo yani siku ya 4 it was impossible kwa wao walivyojifunza, haijawahi kutokea, hawajawahi kusikia. Kwa hiyo na ndio maana Bwana Yesu alisubiri mpaka hii siku ya 4 ili waweze kuamini kwamba yeye pekee Bwana Yesu ndio uzima na ufufuo. Kwa hiyo tunaweza tukajifunza nini mimi nawe katika maisha yetu? Katika maisha yetu ni kwamba kuna vitu sio kwamba Mungu hataki kukifanya wakati hicho kitu bado kiko kidogo, lakini nimegundua kitu kimoja, kuna miujiza ukiipokea bado midogo midogo, you will not appreciate. Kwanza wala utafikiria ni Mungu. Kwa mfano ukiapply kazi umepata, ukitaka kuolewa umeolewa, ukitaka mtoto umepata, ukifanya biashara imefanikiwa, ukijenga nyumba imeisha, ukifanya hivi kimefanya. Kweli utaamini kuna Mungu? Utaamini Mungu ana uwezo wa kufanya chochote kwako? Hela benki ipo, ukisema nile hivi na nikitaka kwenda vacation naenda vacation, hamna panaponiuma, siumwi kichwa, siumi mguu, siumwi chochote, kila kitu kiko 100%. Hautaweza kuiweka imani kwa Mungu. Na mimi nasema hivyo kwa sababu mimi naangaliaga hawa wazungu huku. Wazungu kinachowaponza wengi washindwe kumwamini Mungu, kwa sababu system ya nchi zao imewafanya wasimtegemee Mungu, kwa sababu matibabu yapo bure, Nazungumzia Uingereza, sijui nchi nyingine. Matibabu yapo bure, operation aina yoyote ya moyo, ya kichwa, ya ubongo utafanyiwa bure na maspecialist ambao wanafanya operation, hata kwa watakata masaa 36 kuchambua ubongo wako wakuweke sawa. Akija akisema hana kazi, kuna system ya nchi ambayo inaweza ikamlipa hela akiwa hana kazi, akiwa jobless. Yani everything is set to the point kwamba mtu anaweka imani yake kwenye system. Hawezi akaona hata kwamba ameenda kwenye operation ni Mungu ameamka kwenye ile operation ni kwa sababu Mungu amewatumia wale madaktari, anaona ni ujuzi wa wale madaktari. Na wale madaktari watasema mimi ni bingwa, mimi najua. Ukiendaga hospitali kama unaogopa ogopa, daktari anakuambia no, no, usiogope, mimi ni bingwa wa hii area, nimeshafanya operation 1000 na katika hizo 1000 hamna aliyewahi kufa. Kwa hiyo umeona tunaweka tumaini kwa yule daktari badala ya kuweka tumaini kwa Mungu. Kwa hiyo why am I saying this? Kwa nini saa nyingine Mungu anatuacha tuende tufike mahali ambapo tunaona mpaka vitu vimekuwa, hali imekuwa mbaya kiasi hiki, Mungu where are you? Kwa sababu atakapokufufua au atakapoifufua hiyo hali, watu wote watamtukuza Mungu. So umeona hapa Bwana Yesu alivyokuwa anasema huu ugonjwa sio wa kufa, huu ugonjwa ni ili Mungu atukuzwe. Kwa hata wewe katika shida yako yoyote, katika taabu yako yoyote, katika chochote unachokipitia ambacho kinaonekana hakiwezekani, sio ili ufe, ni kwa ajili Mungu apate kutukuzwa. Sasa Bwana Yesu alipofika pale kwenye ile kaburi akasema, Lazaro toka. Lazaro akatoka, amefunikwa sanda, nini. Bwana Yesu akasema, embu mfungueni hiyo sanda. Akafunguliwa. Tunaweza tukajifunza nini kwenye hiyo? Ya kwamba kuna vitu tunaweza kuwa kweli tumefufuliwa. Maana neno la Mungu linatuambia tulikuwa wote, mimi na wewe tulikuwa tumekufa, lakini alipokufa Yesu tumefufuliwa, lakini tunaweza kuwa bado tumefungwa. Na ndio maana kuna mambo ambayo tunashindwa kufanya kama Lazaro. Lazaro vile alivyokuwa amefungwa na sanda machoni, usoni, kila mahali kazungurushwa sanda, angeweza kufanya nini? Hawezi hata kutembea. Wengine na sisi hivyo hivyo, katika certain area ya maisha yetu tunaweza kuwa bado tumefungwa, tunahitaji wa kutufungua, na mfunguaji ni Yesu. Yesu aliwaamuru wale, na hapa tunaweza tukaona kwamba Mungu anafanya kazi na watu. Umeona, kwa sababu Bwana Yesu angeweza kusema njoo, ngoja niende nikamfungue, lakini no, aliwaambia watu. Na hata leo mimi na wewe vile vile tunaweza kuwa sisi tumefufuliwa, tumefunguliwa, lakini wapo ambao bado wamefungwa, wapo ambao wanamhitaji Yesu aitwe aende kuwafufua. Mimi na wewe ni kazi yetu kumuomba, kuomba kwa niaba yao, kumuomba Bwana Yesu apate kuwafufua, apate kuwafungua katika vifungo vyao vyote. Cha muhimu ambacho mimi nataka na wewe tujifunze, hakuna gumu kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Nothing is impossible with God. With God nothing shall be impossible. Hayo ni maneno yalikuwa ya Mariamu alipoambiwa kwamba atamzaa Bwana Yesu, akasema nothing shall be impossible with God. Kwa hiyo wapendwa, tujitie moyo, twende kwa Yesu. Bwana Yesu anaweza kufufua vilivyokufa na vitafufuka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ni maombi yangu kila mmoja wetu utaenda kuangalia katika maisha yako ni area gani inayohitaji ufufuo, ni area gani inahitaji kufunguliwa. Mwambie Bwana apate kufungua, na Bwana ni mwaminifu. Ni tusisahau, tusiwe kama Martha. Martha, Mungu atupe masikio ya kusikia na macho ya kuona na mioyo ya kuperceive, kwa sababu Martha alikuwa anamsikia Bwana Yesu. Nenda tena ukazisome hizo accounts, Yohana 8, Yohana 11. Yaani anasikia kama hasikii, anachomwambia Yesu kinaingilia huku kinatokea huku. Mungu atusaidie sana, atupe masikio ya kusikia. Cha muhimu mpendwa, hilo tatizo ulilonalo, hutakufa, utaishi ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Bwana Yesu akubariki. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, na Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane tena wakati mwingine kwa neema yake. Amen.